Sahani umeniita?
Ndiyo dada, nimekuita. Na pia nataka nikuulize swali.
Swali gani?
Hivi dadangu, maisha ya sasa hivi na maisha ambayo tulikuwa tunaishi kipindi wazazi wetu wapo hai, unayaona yanaendana?
Maisha sasa hivi, maisha ya zamani. Nini unataka kusema hapo?
Dada, kipindi wazazi wetu wapo hai tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana. Lakini sasa hivi tunaishi maisha ambayo kiasi kwamba hayaendani na ya zamani, mpaka yananikumbusha niwakumbuka hata wazazi wangu.
Oh, kumbe. Sasa kama unalijua hilo, kwa nini tu usitoke nyumbani hapo uniache mwenyewe?
Dada, mbona
Maana nakuona umeshaanza kunipanda panda kichwani sana wewe. Hivi ukoje wewe? Eh?
Dada, mimi nakwambia kweli. Kama
wewe, sikiliza, kama una cha kuzungumza cha muhimu mimi naondoka sasa hivi. Muone kwanza, yani ameshindwa kufanya vitu vyake, limekaa hapo kazi kuniitaita tu, maana akijinga jinga sipendi. Mkuu,
Shida gani tena?
Yaani nimetoka nyumbani huko, kwani nimevurugwa, siko sawa mimi leo kwa kweli. Yaani afadhali tu nimekutana na wewe hapa.
Kwanza nishakwambia usiniite mkuu.
Ai, mimi nimechanganyikiwa, kila iko sawa sasa hivi. Yaani usiwaze
Mkuu kule kwenye chama. Kuna shida gani?
Nani mwingine kama sio Sahani wa kunivuruga hapo nyumbani, tunaishi wawili tu. Kila siku, yani kila anapoamka asubuhi anajipya, kila anapoamka asubuhi ni mambo mengine. Yaani kwa kweli ananikera sana. Anashindwa mpaka nimfanye nini?
Wewe, tuachane nayo. Mbona jana ulikuja umechelewa sana?
Una sasa. Yaani nimechelewa sababu ya hayo hayo mambo yalitokea jana, naomba tu nisamehe. Lakini chanzo cha yote ni hayo hayo, ni hata nyumbani nasumbua. Yaani mtu yani asubuhi anaamka tu na mambo yake hata yaeleweki. So nakuwa siko kabisa.
Sawa. Kuna mpango sahihi nimepanga juu yake. Sawa? Lakini hilo neno tuongea siku nyingine. Huyo mtoto mdogo anakutingishaje? Wewe nimekufunza kazi. Inafaa utengemae, yani usimtegemee mtu yote, usimsikilize kwenye kazi. Yani sasa kazi zingatia. Leo saa 8 kamili. Na yani nikupate kwenye kikao, sitaki sijui sahani, sijui nani, sijui bakuli, sitaki maneno kabisa. Sawa?
Sawa mkuu.
Sio mkuu. Wewe nikukusema mara ngapi? Sema sawa binti Kijino.
Okay, binti Kijino.
Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sasa mimi sitaki mambo mengi. Tunaelewana?
Sawa.
Aya, nenda. Uzingatie nilichokuambia.
Sawa.
Mwanangu dai. Dai mfanya jamani. Dai mwache tu ameshakufa. Mwache tu jamani. Jamani, Yesu nilifanya sasa hivi. Dai mwanangu. Dai mfanyaje dai? Tulikuwa sasa hivi. Umekimbia kaenda wapi sasa wanaenda kukuta jamani? Jamani, nilifanya sasa hivi jamani, sasa rafiki yangu. Nisikilize sawa? Nisikilize. Hata ukilia itakusaidia kitu. Sawa? Hizo ni mipango za Mungu. Mama naumia.
Mwanangu jamani.
Hata nipeleke kwanza ndani. Nisaidie. Mwanangu.
Mwanangu, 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 mwanangu. Na bado. Yaani huu mtaa mpaka wanijue mimi ni nani. Taka niwachezeshe. Niwatetemeshe. Mmoja mmoja namfinya. Yaani hapo bado yani nataka kila mtu ambaye ana amani na kisha naondoa amani. Sijui wana furaha, sijui wamefanyeje, watanijua tu.
Wewe katoto, ina maana unioni? Kwa hiyo nipishe nipite.
Nipishe wewe.
Kumeanza kuchangamka sasa. Yaani wewe nikupishe mimi wewe?
Hauoni mimi ni mkubwa wako?
Wewe katoto usinichanganye. Nje nikukue konzi wewe. Naomba unipishe nipite.
Nipishe mimi na wewe nyumbani.
Haya sawa. Watoto wa siku hizi si mna jeuri. Sawa. Ngoja leo nikupishe. Tuone siku nyingine kama nitakupisha kweli. Jinga wewe. Haya nenda. Wengine jeuri. Wewe tena. Kwani mpo wawili? Lakini hapana. Mtu wenyewe.
Dai mwanangu.
Hodi. Nini unaumwa?
Niache tu. Nimeona Dai hapa sasa hivi.
Dai?
Nimeona Dai.
Mbona nichanganye? Umemwona Dai au umeona kaburi la Dai?
Kabisa sasa hivi tu.
Basi tuliza wengi. Haya ni mawazo tu. Ni mawazo tu.
Hamna dada, nimemuona Dai kabisa hapa alikuwa amesimama.
Unasikia? Kwa cha kwanza tuliza wengi. Utoe mawazo. Sawa? So kila ukikaa unahuzunika unahuzunika unahuzunika. Akili changamki. Sawa? Unajua mimi ni rafiki yako wa ndani kabisa. Ndio maana naacha huko kazi zangu na kuja hapa nikufariji rafiki yangu.
Naambia Dai nimemzoea. Dai ndio kila kitu kwangu. Dai ni mwanangu wa pekee. Nimemzoea sana. Yaani wewe sema tu kweli akukuta.
Amna, useme hivyo rafiki yangu. Yaani tatizo lako ni la kwangu mimi. Sawa? Hebu kwanza tulie, sawa? Cha kwanza muombe Mungu. Alafu atakusaidia, sawa? Au sasa unafaa kwanza uchangamke, unafanya vikazi, unafanya nini? Sio kwamba unakaa tu. Haya mawazo kwanza unafanya uyaondoe.
Odi. Odi.
Karibu, ingieni. Mlango uko wazi jamani.
Live. Shangazi.
Karibuni, vipi?
Jibu.
Sogea karibu.
Shangazi naye.
Mmekuja pazuri jamani.
Nawishe kwanza mimi last born.
Hujataka kudeka.
Wewe niache niugue. Na sina akili. Si mimi niendelea au niwasubiri?
Endelea.
Live. Hata shangazi kimkiniachia mwenyewe mimi nakula. Shangazi, mimi najibu. Oh.
Shida mmekuja bila taarifa, ningepika kingi ila sasa. Napaka tukibana hapa hapo.
Shida nini shangazi? Unajua ukizungumzia wali kama wali.
Kule ni karibu.
Wali unakuwa vitu ambavyo
Dada kula.
no.
Achana hao. Nalinga kwenye wali. Wakati hamjajua cheketi kaka na vumbi. Ni jembe wewe.
Wewe mkorofi wewe.
Wapi?
Kwanza sio vizuri kuongea kwenye chakula.
Shangazi. Ah, wewe sheria za kizamani na
Hebu kwanza heshimuni chakula.
Dada, mbona huli?
shangazi.
Shida nini?
Nakula.
Sheria za kizamani.
Hata mimi nilikuwa nimeanza zamani.
Umeshiba? Tushibe wote.
Endeleeni tu.
Dada, kula.
Endeleeni tu.
Eh?
Kula ndoe na amani.
Shangazi achana hawa na
Una
cheki. Shangazi, huu nyama huu.
We biki.
Nini nenda huko biki wapi? Ajulia. Kwa mimi shangazi. Mimi tumetoa nakula. No. Kwa mimi
Nyinyi mlikuwa mnafikiria sijui kilichowaleta hapa kwangu.
ndio shangazi.
Nini tena shangazi? Mmekuja kufuata nini hapa? Sasa mchezo wenu nishausoma zamani. Nimejua mnakuja hapa kabla hata sijawaona. Mnanisikia vizuri? Sasa nawaambia. Wewe.
Ah, shangazi hata
Kula tu.
Kula tu kunanipiga.
Shangazi, imekuwaje tena?
Sasa kwa usalama wenu niwaambie. Kwa usalama wenu? Itikieni kwa usalama wenu.
Sasa mbona niangalia mimi simwangalia tu na wewe kwa mimi
Alafu wewe dogo unakuwa na dharau eti?
nenda huko bana, usalama wetu wapi?
Tena nikisema sasa hivi namaanisha sasa hivi. Nimesema sasa?
Nenda huko bana, yangu watu hapo nampiga shangazi kwa hata kama kwa nini.
Mtoto wenu msiniletee hapa kwangu.
Nenda huko bana.
Mnadhani mimi sijui mmekuja kufanya nini hapa? Sijui. Nyinyi shida mnadharau. Tena hilo dharau lenu hilo hilo. Yaani uko wenu, sijui familia yenu, sijui baba yenu, tangu baba yenu yupo mnadharau dharau dharau. Sasa hizo dharau zenu ndio zilizofanya hadi baba yenu mpaka sasa hivi hampo naye. Sasa sinyewe mna kiburi. Yaani vitoto vidogo mna kiburi. Ile hicho kiburi chenu kilichomkuta baba yenu ndio kitakuja kuwakuta sasa hivi. Mnashtuka? Mnashtuka, unaendelea vijicho, mnaendelea vijicho hapa.
Shangazi.
Mimi shangazi eh.
Kwa
Shangazi.
Mimi.
ina maana wewe ndo
Oh, unanyosha nini nani kidole chako wewe? Ondokeni. Nasema ondokeni. Nitakuja kuwafanya kitu ambacho hamjawahi kufanywa tangu. Subiri nirudi. Pisha.
Kaka. Tuondoke.
Chezeni mwanangu.